Karibu ndugu mtazamaji wa BNH VEO TV, habari tulizokuletea siku ya leo ni pamoja na wilaya ya Bahi mkoani Dodoma na wilaya ya Itigi mkoani Singida zinanufaika na mradi wa kuboresha lishe kwa wajawazito, wanawake walio katika umri wa uzazi, wanaonyonyesha na watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Usiache kusubscribe, kucomment pamoja na kulike kwenye chaneli yetu ya BNH VEO TV. Mimi ni Oliver Musa, Dodoma. Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Tawala za Mitaa, TAMISEMI, Dr. Charles Msonda amekerwa na miradi isiyoonyesha matokeo huku akitaka elimu kutolewa na hivyo kuleta tofauti katika utekelezaji. Kwa mujibu wa Dr. Msonda, kumekuwa na miradi mingi inayotekelezwa kwenye jamii. Hata hivyo, imekuwa ni ajabu kwani kumekuwa hakuna tofauti kati ya eneo linalofanyika mradi na ambalo hakufanyiki mradi. Dr. Msonda ameyasema haya jijini Dodoma wakati wa uzinduzi wa mradi unaojulikana kama Lishe yenye Usawa wa Kijinsia nchini Tanzania na Uganda Gentu Oktoba 5. Kwa Tanzania mradi huo unatekelezwa kwa miaka 5 katika wilaya za Bahi mkoani Dodoma na Itigi mkoani Singida. Takwimu zinaonyesha kuwa Tanzania imepunguza udumavu kwa asilimia 34 hadi asilimia 30 mwaka 2022, wakati mkoa wa Singida umepunguza kutoka asilimia 29 mwaka 2016 hadi asilimia 25.7 mwaka 2022, huku Dodoma ikipungua kutoka asilimia 37 hadi asilimia 30.7. Hii ndiyo sababu naibu katibu mkuu huyo amesema kutoonekana kwa matokeo ya miradi mahali ambapo imefanyika, tafsiri yake ni kuwa miradi hiyo haikusaidia chochote bali imesaidia kwenye makaratasi. Aidha, amesema wakati mwingine miradi inapokuja nchini inakuwa kama viini macho kwa kutotekelezwa kama ilivyolengwa. Vilevile ametoa elimu juu ya lishe katika mradi huo kutolewa kwa wadau wote ili tija ya mradi huo ionekane katika maeneo unapotekelezwa. Pia amezitaka taasisi zisizo za kiserikali kushughulikia kwa upana na eneo moja kwa sababu itasaidia serikali kujifunza baada ya kuona matokeo makubwa kwenye eneo ambalo mradi huo unatekelezwa. Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi Action Against Hunger nchini Zakaria Imeje amesema mradi huo unalenga katika kuboresha uzazi na lishe kwa watoto zaidi ya 25,000 na wanawake walio katika umri wa uzazi 22,600 na vijana balehe 6,000 kwenye mikoa ya Singida na Dodoma. Pili, kupitia mradi huo tutaimarisha uzalishaji wa chakula uwe mzuri na tutafanya kazi za wakulima na kutafuta kilimo cha kisasa na kuzingatia utunzaji wa mazingira. Hata hivyo, mkurugenzi wa halmashauri ya Itigi mkoani Singida John Mgarula yeye ana hakika kuwa mradi huo utawasaidia kupunguza changamoto ya utapiamlo katika halmashauri hiyo hadi kutoka asilimia 20 hadi kufikia asilimia 10. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Musa wa BNH.